Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 2557875249446. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Billahi bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa. Alhamdulillah, mashallah, leo tena tumekutana katika kipindi chake ambacho ndani yake tunajuzana mawili matatu. Kipindi kizuri sana, dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Na tumefanya hivi kwa sababu ulimwengu huu sio ulimwengu wa kubeba mambo mengi, yaani ni ulimwengu wa uvivu. Umeona? Sasa ukimpa mtu labda nyiradi ndefu hivi, shughuli inakuwa pevu. Kwa mfano kuna ile nyiradi bora na kubwa kabisa kuliko nyiradi zote, ile la ilaha illallah. Sasa ukimpa mtu hiyo kwa idadi yake ambayo inaondosha makolokolo yote, yani kolokolo nalojua wewe, iwe mizimu, iwe mashetani, iwe uchawi, iwe hasadi, iwe sihiri, kikolokolo cha aina yote hiyo inaondosha kwa idadi yake. Lakini umeona, ukimpa mtu hiyo mtu atakimbia. Sasa ndio maana tunaelezana hizi miradi nyepesi nyepesi, hizi fupi fupi, ndio tunakuwa sana tumebezi huku, kwa sababu kwa ajili ya kuondosha ule uvivu, uchovu, ulegevu, udolodolo. Sasa kwa leo tutazungumzia sura za pesa, sura za mane, sura za utajiri. Ziko katika Qurani, ziko mafungu matatu ninazofahamu, ziko nyingi lakini ambazo nazopenda kuelekeza watu wengi ziko mafungu matatu. Kwa 4 mara 3 ni 12. Kwa kuna fungu A, kuna fungu B, kuna fungu C. Sasa inshallah katika kipindi hiki tutazungumzia fungu A. Kipindi kitakachofuata kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutazungumzia fungu B. Na kipindi kingine inshallah kitakachofuata tutazungumzia fungu C. Umeona? Sasa kwa leo inshallah tutazungumzia fungu A. Fungu A ni sura 4 na ni maarufu hizo sura. Umeona? Ni maarufu sana. Ni sura ya kwanza ni sura Yasin, best kabisa, ambayo ndio moyo wa Qurani. Alafu sura ya pili ni surati Rahmani. Umeona? Ambayo hii surati Rahmani mi sana huwa naitumia kwa ajili ya kujifunga mwili, ili wanga wasichezee mwili wako, wachawi wasichezee mwili wako, majini wasichezee mwili wako, sawa. Pia hii natumia labda unataka kumfunga mtu asifanye uasherati, asiwe mzinifu, asizini na kadhalika. Pia natumia surati Rahmani. Pia hii surati Rahmani natumia katika mambo mengi, kumfungua mtu, yani uongeaji wake ni dhaifu, dolodolo, natumia pia hii surati Rahmani. Pia hii surati Rahmani ninaitumia sana sana kwa kuwafungua mashetani au majini. Kwa mfano umempandisha mgonjwa, jini limepanda, halitaki kuongea, labda limefungwa, kwa hiyo huwa anatumia surati Rahmani. Kwa hiyo ina mambo mengi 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 mno, tukiachana na surati Yasin ambayo yenyewe ndio imebeba mambo yote. Halafu tunakuja sura ya pesa. Hizi si sura nne za pesa. Hasa kuna sura ya pesa ambayo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba mwenye kudumu na hii sura hatakuwa fakiri. Surati Waqia. Hiyo ni sura ya Mlungula. Pia hii surati Waqia mimi naitumia sana kwa ajili ya kuwapatanisha wake wenza. Umeona? Kwa mfano Mtu ana mke au ameoa wake wawili, watatu, wanne, sasa labda hawaelewani, ili waelewane unatumia surati Waqia. Tumeshaelezea katika vipindi vilivyotangulia, ni mujarabu, haina kona kona, papo kwa papo. Umeona hii surati Waqia naitumia sana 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 kwa mambo mengi, hususan masala ya riziki. Tunamalizia na surati Mulki, mashaallah, ambao surati Mulki ukidumu kuisoma kila usiku baada ya swala isha, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakuepusha na adhabu ya kaburi. Surati Mulki, umeona ina khawasi nyingi, ina mapito mengi, ina faida nyingi mno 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 mno. Sawa? Kwa ni hizi sura nne. Sura ya kwanza surati Yasini, sura ya pili surati Rahmani, sura ya tatu surati Waqia ambayo ni sura ya pesa, sura ya nne ni surati Mulki. Hizi utaratibu wake jitahidi uzisome walau kwa siku, yani kwa uchache kwa siku mara moja. Umeona? Lakini utaratibu wake mzuri, zisome asubuhi ile baada ya swala alfajiri, pia zisome jioni baada ya swala la asili, pia zisome usiku baada ya swala ya ishai. Mashaallah, alhamdulillah, utastaajabu mno. Hizi ni sura za pesa. Ukisikia sura za pesa, hizi ni sura za pesa, ni mujarabu kabisa, best kabisa. Wewe umetatizika na masuala ya utafutaji pesa na nini, unataka utajiri, unataka Mwenyezi Mungu akuruzuku kipato kikubwa, dumu na hizi sura nne. Ni mujarabu sana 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 kabisa. Sasa kwa yule yeyote aliyetatizika na masala ya kosi, nuksi, hasadi, masuala ya mashetani, umeona, masuala ya majini, masuala ya yale wanaita mamizimu, huwa tunakupendekezeni au tunapendekeza au tunakushaurini au tunawashauri mtumie dawa ngaka, kwa sababu yenyewe inaenda kuondosha makolokolo, mwili unabakia safi. Mwili ukishabakia safi, alafu hapo sasa ndipo unabaki unafanyaje? Unabaki unatumia uradi wako huu kwa ajili ya kuwepesisha hayo masala ya riziki. Kwa unapata riziki kwa salama salimi. Ni mujarabu sana, tumia, utakuja kuleta mrejesho. Umeona, kwa sababu maneno yake Mwenyezi Mungu hayana shaka. Na pia na mimi naendelea kusisitiza kwamba usitie shaka katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kiingia katika utendaji, ingia katika utendaji. Usiweke longolongo, usiweke shaka. Umeona, usiweke kule kujaribu kwamba anajaribu na ya wewe, ingia katika utendaji moja kwa moja, Mwenyezi Mungu atakutilia taufiki, mambo yatakaa sawa bin sawia. Wabillahi tawfik. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.